Sasa tulipokuwa tunakuja, mtu mmoja akanipa simu yake nisikilize hotuba ya mtu mmoja, wala sitaki kumtaja. Akawa anasema CCM ni chama kinaendeshwa na serikali. Sasa ningemwalika aje hapa aone tumejenga hapa, tuambie kasma namba ngapi ya bunge imeleta pesa Geita. Ujinga. Unajua ukikosa la kusema na huku mdomo unao, unaweza ukaulazimisha useme chochote. Maana usiposema chochote mdomo utakosa kazi. Utakuwa unakula tu bila kusema, na mdomo una kazi mbili tu, kula na kusema. Kwa hiyo kazi hii inaonyesha chama kipo. Na ingawa kuna watu hapo mnawaita wadau, lakini wadau hawa ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi ambao wamejitoa kwa njia ya hiari, sio kodi. Maana serikali inaendeshwa kwa kodi. Sasa hatuendeshi kwa kodi. Sasa yeye anasema, oh, Chama cha Mapinduzi ni serikali. Serikali tunayo, tunapewa ridhaa na wananchi, na sisi tunaendelea kuiongoza. Wananchi mradi wanaendelea kutupa, na sisi tutakuwa tunaendesha serikali. Lakini tunataka ajue sisi ni Chama cha Mapinduzi, tuna wanachama 13 milioni kati ya Watanzania 65 milioni. Hatuwezi kuwa serikali. Tungekuwa serikali Watanzania wote walikuwa wanachama wetu. Lakini sisi ni chama cha siasa, tuna wanachama 13 milioni ndio wanaokiendesha.